Zimetoka nauliza Zimetoka wapi?
Mnaniambia nauza vitu fake. Mnaniambia nauza vitu fake.
Twende station bro.
Mnaniambia nini?
Hi guys, mko aje? How are you? Ni how are you? So, okay, let me just do this intro. How are you guys? If you're new, karibuni sana. To all my returning subscribers, thank you so much for always coming back and choosing my content. So, from the title of the video, yes, that's what happened on Saturday last week. Today it's on, when is today? Today it's on Wednesday, but this incident happened on Saturday. So for me, let me first say this first of all. I know a lot of people are usually going through hard times, but I'm usually grateful to God in those hard times. Ninamshukuru kwa what we experienced on that day because yo, ilikuwa ni kama drama, ni kama video. Like I have never experienced such an incident ever in my entire life. Kwa hizo miaka kidogo nimepewa na Mungu, sijawahi. So this is what happened. Before I continue, if it's your first time here in my channel, karibu sana. In our channel, of course. So I'm Lynn. If it's your first time here, I'm a mom of one and I'm a wife. So we have a business. I posted it. Nilikuwa nimepost in one of our videos. So today nilikuwa na heal, nilikuwa na trauma. I was like nilijipe time ni heal because this was not an easy time for us as the BURLYNNE'S, but we thank God regardless. We move. Yeah, we move. So nilikuwa simuweki sana. Where will I start this story? So this is what happened. I'm not a good storyteller, but I will try my level best because I know this, I guess, will be the shortest video I've ever done in our channel. So Burton is not around, he's at work because we have resumed work as usual and we are still doing our deliveries kama kawaida. I know a lot of people usually laugh because mtu anapitia shida. Usicheke ya mwenzio because hujui what is going to knock at your doorstep the next minute. Because for me, where I thought like that day will end like any other day, but it'll end in scandals. So I will insert a clip nikimwonyesha what happened. I will insert that clip. So this is what happened. Let me even sit comfortably in face story. So guys, I hope mnaniona poa. Yeah. So guys, it was on Saturday. Yeah, it was on Saturday jioni. Ilikuwa kitu saa ngapi? Ilikuwa saa moja. So for me, mi nilishinda tu home poa. Nikaspend siku yangu tu kama kawaida and as any other married woman. So unangoja jioni mzee wako akuje. So for that jioni, my hubby nikamcall before, kitu 2 hours before. And then we were just texting kwa WhatsApp. Tuko tu tuna text our just normal things, telling him how our day was, nikimjulianga hali. So kwa hiyo harakati ya kumjulia hali, so akaniuliza what's up for supper, and then nikamwambia, and then he told me because today I'm coming early, I will be coming, nitakuja na supper. And then I was like, oh wow, so let me nimalize kuosha vyombo na yeah, tukae tu hapa na mtoto tumchill. So around 7 kitu ilikuwa kitu 7:11, 7:13 hapo, ilikuwa hiyo masaa. So akanipigia simu. So kunipigia simu, first alinipigia the first call. So at that time, so before anipigie simu tulikuwa tumeongea, akaniambia ako mahali alikuwa mbali, but akaniambia anakuja. So me I was expecting, nilikuwa sasa hata nimeanza kufikiria nimalize kuosha tu vyombo niekelee maji ya ugali. Iko ugali, ilikuwa pilau, tulikuwa tunapika pilau, as in nianze ku prepare the ingredients. So I was like, mbona ananipigia and ameniambia ako mbali kidogo, ako almost. So I was like, what has happened? Because me I was expecting like akuwe amefika home, like akuje home. So akanipigia simu. After amenipigia simu akaniambia, nimesimamishwa na makarau And wana claim mimi nauza fake diapers. So I was shocked that unauza fake diapers. At that moment akinipigia hakukuwa na noise at the background, so I did not panic, like siku feel like if it's something serious. So nikamwambia uko wapi? Akaniambia there is a certain place tulikuwa tumeenda tukapata someone anauzanga maembe, so hapo in that spot ndipo hiyo incident ilimhappenia. So akaniambia unakumbuka mahali tulikulanga maembe? Nikamwambia yeah, ninakumbuka. Unaweza kuja? Nikamwambia nikuje sahi? You know, for one kitu ikuja like hauja feel the reality of the matter, haukuangi like that serious. But every time aki ask kitu, I usually take it serious. Like if kama kuna kitu ana need from home and ako mbali, I usually respond very quickly. So akaniambia unaweza come? Nikamwambia sahi. So mtoto wangu alikuwa huku kwa nyumba, mind you ni usiku, so ilikuwa kitu saa 1, mnasikia kuna giza. And then venye mi nilisikia ati kuna makarao, akaniambia nimpelekee risiti zake za job because they were claiming that ati ako na fake diapers. But before wa nini on his side, this is what happened. Before anipigie nimpelekee those papers, this is what happened. So ya ilikuwa anatoka job kama kawaida, and there is this road yenye huwa anapitia like every day. So these policemen, they were following him wakiwa na motorbike, and wakakuja wakasimama mbele yake, and one of them akatoa bunduki. So mind you, this is a man who is unarmed, hana anything, and they have no warrant ya kumuarrest, like hawakuwa na warrant and hawakuwa na evidence, hawakuwa na complaint, they have nothing, hawakuwa wameinvestigate. Just because amebeba diapers, they claimed zilikuwa fake. So akawaambia venye walisimama, one of the police akatoa gun, he was shocked, akasimama. Kusimama sasa, si akaanza kuwa explainia, akawaambia in fact my store iko just hapa chini, you can just go mtuangalie, if mtapata kuna vitu fake kwa store yangu it's okay, because they started telling him tutaandamana na wewe kwa kituo cha polisi because umebeba fake diapers and hawana proof. So my hubby akawaambia twendeni kwa store muangalie because niko na other products na ziko kwa store si mbali. So the policemen refused, wakakataa. So kukataa and wakaanza kumwambia ziko wapi makaratasi, unauza vitu fake, unauza vitu fake. And then so you know the more they are shouting, wakaanza ku attract wasee huku kando, like they started attracting people. You know Kenya, in case kuna kakelele, people will show up to see what's happening. So people started, wakaanza kukuja polepole, wakaanza kukuja polepole. Sasa hiyo wakaanza sasa ile kuzozana, the policeman and my hubby, because for one wamekataa waende kwa store waangalie, and also hawana proof akona vitu fake na ni wao wamemsimamisha just because amezibeba. So these diapers zenye alikuwa amezibeba alikuwa amepelekea client, but the client hakulipa, so he had to come back with them at the store ndio tufanye mahesabu. But these policemen, they claimed they were fake diapers and walikuwa wanaona ame like ni vitu gushi, let me say that. So at that moment they started asking him for the receipts za kwenye anatoa the diapers, like leta receipt, leta receipt, leta receipt, leta to verify if it's true your diapers ni legit. So akaanza kumwambia no, I orders my soft care from a soft care company. So that is the moment alinipigia akaniambia nimpelekee vitu risiti zake za job. Alinicall sasa hiyo saa. So kunicall mi nikachukua everything, nikachukua business permit, because for one, let me just ask you genuinely, do these people expect like ukitembea kwa barabara umebeba business permits kwa mfuko, umebeba like everything? And he was alikuwa ameenda kupeleka deliveries and mzigo ikakosa kulipa, so walimshika akirudi. So venye alinipigia simu, mimi nikachukua simu and then nikaacha mtoto kwa nyumba. Nikachukua all the receipts from day one of our purchase from Softcare company, nikaenda nazo. And then because it was kind of far, nikaona sitaweza kukimbia hadi huko, I took a motorbike. Kutoka motorbike nikaenda on the sasa the scene, like the scene mali ilikuwa, you know, as you are going, like mkienda, the more you are approaching, kasikia kuna kelele, so nikashindwa kwani kitu ni serious aje. So mimi kufika, So hiyo walikuwa wamezozana zozana because walikuwa wanataka wampeleke kwa police station by force, and because walisikia ati the papers are coming to prove that the products are legit, so hapo sasa ndipo walianza harassment. So mimi nikafika, the nduthi guy alikuwa so fast, so alikimbia sana juu nilimwambia ni kitu serious, harakisha. Tukaenda. So venye mi nimefika on the scene, nikawambia ndio hizi pepa zake, ndio hizi pepa zake. So at that moment, venye niliwaambia ndio hizi pepa, ndio hizi pepa zake, I am the witness, I know everything, tume hii job hata haijakaa sana, I don't know, like nikaanza kuwaelezea but hawakuwa wananisikiza. So one of I will insert the clip here, just watch first the clip. This is what happened.
Ndio hizi zimekuja.
Zimetoka wapi?
My friend, mnaniambia nauza vitu fake.
Ah, zimetoka. Ah, nauliza zimetoka wapi?
Mnaniambia nauza vitu fake.
Twende station bro.
Mnaniambia nini?
Wewe amuka bwana.
Siamuki.
Wachaneni na yeye. Si nimeleta makaratasi. Nimeleta hizi makaratasi na ni za kazi yake.
I don't sell fake things. Hapana.
Si kwanza mverify juu hizo.
No. No. Verify kwanza.
Barabara.
No. I can't.
Tunaenda station.
Siendi station.
Unataka nivunje hii simu?
So at that moment, after mmewatch your clip, I know mmewatch. So that is how venye mimi nilifika walikuwa wamemfunga pingu as you have seen in the video. And mimi nilikuwa na pepa nikiwaambia these are the papers, these are the papers. So one of the policemen, he noticed I was recording. So because I was recording, he grabbed my phone. The end of that video ni yeye aligrab simu. So venye aligrab simu alikataa nayo, and he stated that I'm recording, am I a media person? Do I have the certificates to prove that I can record? And then I was like, hii si ati a place I'm trespassing. So these people, mimi nawaitisha simu yangu because for one, nimeacha mtoto kwa nyumba. So I was like, what am I supposed to do? And then saa hiyo sasa walikuwa already wamemchapa, wamemfunga pingu, wameanza sasa kumdrag, wamemdrag. Saa hiyo I was just screaming. Me, I have never screamed in my entire life. Like that day I screamed. Nilipiga nduru. Nilikuwa napiga nduru. I was crying. I was helpless. Nilikuwa like, what am I supposed to do? What am I supposed, like, nilikuwa nimechanganyikiwa. So I was telling them, nipatieni simu yangu, at least I can ask help. But they refused with my phone. So my hubby alikuwa ameresist kabisa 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 kuenda police station because already, and these people wanakupiga, wamekufunga pingu, so huwezi jiulizia. So at that time I'm in a desperate moment. Unasikia these people on the crowd wanakwambia fanya hivi, wanakwambia we piga nduru, we fanya hivi, we fanya hivi, we fanya hivi. And then I'm confused, me I'm just there. Huyu mtu amechukua simu yangu, me I, like nilikuwa too confused. So ile kitu ilinikuja kwa akili. Sasa unaona wanampiga, wanaendelea tu kumharass. And the reason why I recorded that video, it's because for one, because huyu mtu hakuwa na makosa, hamna anything mumemshikia. So mimi nilikuwa kitu ilikuwa ina click kwa mind yangu, wanaweza mpiga vibaya because kuna a lot of innocent people, they have died on the hands of the policemen due to the brutality. Inaitwanga brutality, like the harassment, like wanakupiga, hao watu hawananga humanity. So nilikuwa naona wanaweza mpiga wamuumize and you cannot sue them, and hakuna mali unaweza peleka if unaweza wapeleka because they believe wako kwa serikali, so hauna evidence. So mimi hiyo ndio kitu ilifanya I record that video. So my hubby at that moment wanaanza kumvuta, wanaanza kumvuta, wamemraruria nguo. Nikawaambia, and let me tell you, mali hiyo scenario ilikuwa inahappenia, kulikuwa na giza, stima zilikuwa zimepotea. So imagine kuna giza, huyu polisi hataki anyone arecord. Ukikuja kurecord anakusukuma, like atakupiga. That's what alinifanyia. Like alinipush and he took my phone. He threatened me that atavunjavunja simu yangu. Like alikuwa tu na vitisho. So mimi akaniambia sasa the crowd was trying to convince me niambie ni as in Nibembeleze mzee wangu tuende kwa police station. And for one, you know guys, ukishapelekwa ndani, they can say anything they want. But my hubby was resisting because he knew, for one, they wanted to take him to the police station without the documents so that they can mwekelea ni ukweli ni gushi. Before you prove yourself ati because walimuarrest on Saturday, walikuwa wanataka wampeleke alale ndani because of course on Sunday alale akae ndani, so the case itaanza on Monday. So these people knew wakimpeleka without the documents watakuwa like wamemshinda. For one, lazima waanze kumwambia your product should be verified with KEBS. No, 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 that's a long time. Like mtaspend a lot of time. So mi nikaenda nikasoothe bwana yangu, back to the story, nikamsoothe, nikamwambia, "Babe, please, let's go to the police station," because the moment nilileta makaratasi walikataa kuverify and they said hapa kwa barabara hakuna ofisi. So like walikuwa wanajaribu kutuonyesha sasa the way paper ziko hapa, yes, but hawataki kuverify, so they started saying hakuna ofisi. And then the more wanaendelea kuongea hivyo, wanaenda wakimtusi, wanampiga. So mi nikamsoothe, nikamwambia, "Babe, please." Like it was dramatic, even right now hiyo kitu haijanitoka kwa akili. So walikuwa nikamwambia, "Babe, tuende kwa police station, waende wa verify whatever they are saying that we have fake diapers." So and that moment they were telling women there ati, "Guys, mnajua mnauzua Pampers fake," like walikuwa wanatuharibia jina. So tukaenda, mzee wangu akaitikia, tukaenda. So kwa hiyo harakati ya kuenda, wanaenda wakimsukuma. Already wako na simu yangu, so unaona there is nothing else ningefanya, ni kufuata tu nikilia because sina choice. And because the police station was not far, it was just a walking distance. Walikuwa wanaenda wakimtusi, like wanamwambia, Do we look like women in skirts?" Like they were talking every dirty word you can ever imagine. So hiyo mimi niko tu nyuma, wanaenda wakimharass, wanaenda wakimrusha. So mimi nilikuwa tu hapo naambia Mungu, "Guy, God, please intervene, make this thing as easy as possible. I thank you for this moment, but make this event as simple as possible," because for me nilikuwa nimeanza sasa ku lose it. So tukaenda tukafika police station, like walienda wakimtusi hadi tukafika police station. So tukafika, venye tulifika, we found other policemen outside, and then they were like, "Huyu mumemshikia nini?" The policeman said, "Ah, huyu mjamaa ako na fake diapers." So akamwambia, "Muingizeni, muingizeni huko ndani." Akaingizwa hapo ndani. So kuingizwa hapo ndani, akaambiwa aketi kwa simiti, akaketi hapo. So mimi nilikuwa na feel niko helpless, ninamhurumia. Like it was that time uko like, "Oh my goodness, is this what for better for worse comes with?" Because yo, we ilikuwa, let me say it was a trial. It was a very, ilikuwa chungu, let me say. So mimi nimekaa hapo, so hiyo nilishapewa makaratasi zangu sasa, nikaambiwa nibebe, and tumefika kwa station, ameingizwa hapo ndani, akakalishwa chini. So mimi niko na pepa zangu, nikaambiwa niketi hapo kwa waiting bay. So as I was seated there, you know, these people, like these handcuffs zilikuwa zimemkaza sana, and the worst thing these people were telling him, like akimwambia huyu nikazueni pingu, because zilikuwa like zimemkaza sana, even zilikuwa zimeanza kumkata kwa mkono. One of the policemen, like anakuja anamkunja mkono, anamwambia hata hizi mikono zioze. Like can you imagine ukisikia vitu zingine in front of people, huna mtu mwingine unaweza ambia, like hii kitu inamhappenia tu only two of you. So hatukuwa na choice. And then sasa mimi nilikuwa nimeketi hapo, nikawaambia kitu ikaniambia, nikawaambia, "Aki, nipeeni simu yangu nipige simu." Can you imagine, all that time nimeacha mtoto kwa nyumba peke yake, hana kitu ya kukula, hana anything, because mi sikuwa, at first sikuwa na expect ikuwe a big thing. So nikamwambia, "Nisaidieni simu yangu, nipigie one of my neighbor na nimwambie niko na mtoto kwa nyumba." So mi nilikuwa naona nikipigia my neighbor, it's either amchukue akae na yeye kwake until I come back, ama akae tu akinisikilizia yeye. So wakakataa na simu yangu, akaanza kuniuliza, "Kwani huku ni kwa mamako? Hatukupatii simu, kwani unatubeba aje, unaturecord?" So Mungu ni wa maajabu. Wakakataa na simu yangu like kabisa. Nikamwambia, sasa mtoto wangu angechomekea kwa nyumba, Tutasema nini? For one, they took my phone, and even if they arrested my husband, hakuna venye ningetafuta help because simu yake iko huko na simu yangu iko huko, so hatukuwa na any communication mode. Mtoto wangu ako kwa nyumba. I'm desperate, I'm crying, I'm like, I'm all over the place. Like, yani nilikuwa na feel there is one moment ilifika nikasikia kutoa nguo nibaki uchi because nilikuwa confused, nilikuwa nashindwa hizi ni manini. So the moment venye niliwaitisha simu wakakataa. So the policeman wenye walikuwa nje wakaingia wakamuuliza, na huyu na yeye ni nini simu yake mnaulizana naye? One of the policeman akamwambia, imagine huyu msichana anaturecord, alikuwa ananirecord na ako na hiyo video. So wakasema the reason why they have my phone is because ati they said I have the video for one, and hawakuwa na proof kama niko na hiyo video. So walikuwa just wanasema because walichukua simu walisema niko na video, because alisema yes na record, so that's why they had my phone. So wakaanza kuniuliza, kwani wewe ni journalist? Kwani wewe ni journalist? Nikamwambia mimi si journalist, but I'm just a small content creator. Akaniambia, sasa ulikuwa unaturecord kwa nini? Mi nanyamaza tu because nilianza sasa kuwa angry and nikajua I'll be rude and I will make the matter worse than the way it was already. So wakaniambia, at some point I prayed to God anipe calmness. I know mimi ni mtu naweza toka out of control and I start talking everything that is in my mind, that is in my heart, and nikajua hapa nita make matters worse na nitafanya alale ndani. So sasa hawa polisi wanakuja ndio wananiambia, tutakutandika wewe. Like they were threatening they will beat me, and these are men, can you imagine? So mimi I was like, ushaifika place ukafeel like you don't care, do whatever you feel like doing. Me, I don't care. So one of the policemen akaniambia, in fact wewe unafaa ulale ndani. Me, I was like, me, I don't care. Sikuwa huko. So one of the policemen mwingine naye anakuja ananiambia, sasa wewe nikianza kukurecord right now, how would you feel? And then I was like, mimi siwezi feel vibaya as long as I'm not doing the wrong thing. Why should I feel bad ati ukianza kunirecord? So one of the policeman mwenye alikuwa na simu yangu akaniambia, fungua hii simu. Nikaweka the fingerprint because I use fingerprint to lock my phone. Nikamwambia hata ndio hizi video, just scroll uangalie kama kuna video. And then simu ni kama ilijilock, so juu alikataa na simu yangu. And then mi nikamwambia, sasa mnataka nifanye aje? Niko hapa na mtoto wangu ako kwa nyumba. So nikaanza sasa kuwa angry. Wakaniambia hata sasa sijui nini tunafanya na simu, mlikuwa mmekataa kukuja kwa police station. So they started accusing me ati tulianza sasa, ati sasa we refuse to go to the police station, ati both of us. So they were trying sasa kuniekelea. Mi nikawauliza, for the first place, ni mimi mlishika wa kwanza? Si ni huyu mlishika? Mimi na mambo ya police station nimekujia wapi? Si ni mimi nimemwambia akuje kwa hii police station? Hey, wakaanza kuniambia, in fact wewe hatuoni haja yako hapa, just go home, go. Like they were shouting at me like a dog, like go home, go home. And these are men, hmm? Like unafeel ile nililia, I cried nikitoka kwa hiyo police station nikiwa helpless. I was even confused ni njia gani nafaa niende, like hadi nikasahau na njia ya nyumbani. Like ushaikuwa confused. So simu yangu sasa imeachwa, sina venye, sijui what will happen next. So mi nikarudia the same road yenye tulikujia. So venye tulirudi, remember venye walimuarrest, pikipiki yake iliachwa on the scene, but kulikuwa na other cops wenye walikuwa hapo wakikalisha pikipiki so that the goods hazitaibiwa. So one of the policeman kenye kilikuwa kina muharas kilikuwa nyuma yangu na pikipiki, so wakatafuta mtu wa kuride the bodaboda so that they can take it to the police station. So kwa hiyo harakati mimi narudi, so there are those witness wenye walikuwa wana witness the scene, and there is that one woman mwenye that one police alikuwa like anataka kumchapa because he was trying to record. So akaniambia, sasa kumeenda aje? So I was trying to explain because mi nilikuwa nashindwa what am I supposed to do next. So nikamwelezea what has happened. Akaniuliza, wamekurudishia simu? Nikamwambia hapana, mimi hajanirudishia simu. Akaniambia "Wewe, kila kitu itakuwa sawa, you just go home." So nilikuwa naenda nikijiambia, Linet, breathe in, exhale peace, exhale stress, be calm, everything itakuwa poa, everything shall come to pass. Like nilikuwa naenda nikijipea moyo because sasa saa hiyo bwana hauna, ako jela, utafanya nini?
So nikaacha wakimwambia hapo ati venye watamfunga, wakafungua that cell. Like walikuwa wananionyesha vitu mi sijaiona kwa hii life. So mimi venye nilienda home nikamwacha kwa police station. What happened later, one of the mkubwa, unajua, I guess they usually go with cheo, kuna that mwenye alikuwa more superior than those, akasema, "Can we verify these things because we don't know mumemshikia nini?" And then they started saying ati they want to book him, like mwandikie mashtaka. And then they started kumwekelea vitu ati ako na traffic offense, which traffic offense? Na hapo na yeye alikuwa anaenda nyumbani and hakuwa amesumbua mtu yoyote, hakuwa na any disturbances with people or any, hakuvunja any traffic rule, because obvious hata nilikuwa nashindwa kwani huku kuna nini, kuna red light na green light, like ukivunja sheria ndio utashikwa na hizo traffic offense, blah blah blah. So they started accusing him ati ako na traffic offense, but that one man alikuja akaverify the documents. After verifying the documents, akamwambia even imagine wanashika mtu, wewe wenyewe hata wajui the meaning of the name of the company, even yeye alikuwa anawaelezea. So venye wali verify the documents, wakaanza kumuuliza, na hujalipa KRA? Already we had paid the KRA, already we had all the documents that were needful kwa our business. So one of the police akasema, "Ah, mfungueni huyu, hata sijui mbona mmemshika, mmemshikia nini?" So one of these police, because like these people ni wale watu like sasa unaona ile kiburi, like sasa kesi wameona ni kama hii kesi ni kama hakuna mahali inaenda, because for one this man has evidence na ako na proof ya ati kila kitu iko sawa. So akamwambia, "Fungua hii simu ya bibi yako," and he opened the phone because he has a fingerprint ya simu yangu. Then they started scrolling my phone, wakaenda kwa videos, wakaenda kwa voice recording. So it was just there wakiscroll simu yangu, hawakupata kitu. So venye hawakupata kitu, wakampatia simu. Kumpatia simu sasa wamemfungulia, he took the documents. After kuchukua the documents, wakitoka hapo nje, obvious in Kenya corruption ni lazima. And let me tell you, there is no any single day utaingizwa kwa hiyo mlango ya police station utaitoka bure. No matter ulikuwa innocent, no matter haukuwa innocent, the moment they will release you, they will make sure kuna utatoa tu pesa. So that's what happened. Wakamkula pesa kadhaa and he came back home. Alikuja nyumbani, akakuja nyumbani na akakuja na simu yangu, and that's how the case ilienda, because after nilifika nyumbani alispend almost kitu 3 hours and then later he came. So venye mi nilifika home, niliingia kwa nyumba nikaanza kulia, nililia, nililia. Even he found me still crying. He found me bado nilikuwa nalia because nilikuwa nimechanganyikiwa. Nilikuwa nashindwa sasa nianzie wapi. Sina simu naweza itisha help, sina anything, but hii story imekuwa like it was so hard on me. Even that night my eyes were zilikuwa in pain because I had cried. So after amereleasiwa, he came back home because it was on Saturday, tukashinda sasa on Sunday. So the wrist zilikuwa zimefura, zilikuwa zimefura. Right now he's continuing well, anaendelea akirecover, and one of the ear haisikii right now, but we are hoping if itaendelea kuwa na issue nitampeleka kwa ENT aende akafanyiwe check up, tuangalie if they damaged the eardrum because walikuwa wanamslap. So akakuja home, even he was, I guess he tried to be strong for me because mi nilikuwa like down, nilikuwa like mi endi nikakosa, nilikuwa nimekosa hope at some time. So akakuja sasa ndiye alinielezea what happened as I was venye nimemwambia. And yeah, that's what happened that day. But I thank God for the whole of that event. Like mimi, I do not usually complain even in hard time because God knows the reason of everything. So let me tell you, the worst part about all this, nilikuja kujua, nililearn vitu kadhaa, let me tell you. For one, nikajiambia this was our marriage being tested because Yes, tumevumilia mingi because also there was a time he had an accident, but this was like ilikuwa a higher trial than the accident, because let me tell you, this is so embarrassing because it was in front of a lot of people. Kitu ya kwanza iko na shame. Kitu ya pili, kuona mzee wako ako dragged like a dog in front of people and everything. Mi pangu ilikuwa like inafanya nilikuwa nasikia vibaya. Second, nilikuwa helpless. Sikuwa na mtu yeyote alikuwa ananisaidia, as in tuliwalk na yeye through that journey. It was just only two of us. So mimi I was fighting on his behalf. Like I was just trying to protect him. Namwambia msimchape, like ninawaambia like wasimguze, waachane na yeye. So sikuwa na mtu mwingine. It was hard, let me tell you. And another thing, hii kitu ni kitu, let me tell you, if you are not strong spiritually, it can tamper with your mental. Because for one, even that video yenye nimempostia hapo, mi sitaki kuisikia. Even when I will be editing this video, me, I don't want to listen because hiyo kitu inani flashback what happened that day. So tulikuja because they verified everything and our job is still open and we are still continuing doing our work as usual. So mimi, let me tell you, I came to realize why these people, there are some careers in your life, like unaweza ishi kupay because this, kuna some careers that are cursed. Kuna careers ziko cursed. Like mimi kama kuna kitu niliambia Mungu isiwahi zaliwa kwa tumbo yangu, it's a policeman. Better do anything else, lakini usiwahi kuwa polisi katika in my family lineage, because for one, hauna humanity. These people, they don't know how to treat civilians. These people, like, they harass you, they harass women, like they insult people because they know you have no power. And the key is, wanasema wao ni wakubwa, wanafanyia serikali, so hakuna kiwe kitu unaweza fanya. And that's why in Kenya, ukiwa mnyonge haunanga mtu wa kukutetea. And because they knew as I was recording the, nowadays internet has power. Internet imekuwa na power kuliko even kitambo. Right, like right now you can post an issue on Instagram ama post on TikTok and hiyo kitu utapata imeenda sana. Because they knew that is what was gonna be happen. That is what was going to happen the next minute I took that video. That's why they tried like kuniinsult, walikuwa wanataka kunipiga, and hata ni my hubby alikuwa anawaambia wasinipige, otherwise mi ningekuwa nimefura huko ni kuchapwa. And I realized this is why these people usually die like toilet flies. They usually die like toilet flies because these people already are cursed. And one prayer niliambia, sometimes, by the way, the intention that I usually do my videos here in YouTube ni kuweka memories. Because kitambo tulikuwa even like kitambo najiambianga why sikuwa najuanga YouTube, because zile memories ningewekanga zikuwa testimony in our life, sai sikuwa nazo. But right now I do not usually post everything because of views or anything. Naziwekanga because of tomorrow's testimony. Because hata naangalianga za last year najiuliza, guy, huyo ni mimi kweli? So yeah, this is part of the memories and the testimonies. So I came to realize these people are not good people, and usiwahi taka mkuje mcollide na hawa watu, because in Kenya ufanye vizuri watakushika, ufanye vibaya still they will harass you. So Andy, my hubby was telling them, mimi I'm just a man who's trying to hustle for his wife and children. Munataka niibe, munipige risasi. And let me tell you, after walimfungua, akawaambia, you know, mulini point, wewe ulini point na bunduki, because he knows them, he knows them. And because ilikuwa ina happen usiku, I guess they walikuwa wanaona hakuna kitu tunaweza fanya. So akamwambia, unajua wewe umenichapa na wewe ukanichapa, wewe ukanitolea bunduki na I was unarmed. They just started laughing like nothing happened. Like hawa watu hawana humanity. And let me tell you, if that day was my first day to curse people, mi sijawahi curse mtu, lakini that day I cursed them. Niliwalaani na nikaambia, may God's wrath strike them like lightning. May God's wrath strike them. Because let me tell you, these people, apart from me waliharass, how many people they have pains in their home? Like huyu mtu Unakuta ali like, because wewe huna mtu, hauna lawyer ati will speak until your lawyer is here, huna mkubwa yeyote. These people, they will harass you because we knew tukienda pale mbele without the papers watamwambia hata alikuwa na bangi na hangejitoa, because for one, you don't have evidence. So hiyo ndio ile kitu iliwa overpower kukuta sisi tuko na the right document and we were doing the right thing. So akaanza kumpea mastori hapo ati, "Oh, wewe, unajua tumeshika watu wengine wanauza fake diapers, nini nini." At least they should first investigate, hata kama mnataka hiyo pesa ya kucorrupt watu. And we realized they usually, I guess, have a target to book people. I guess ndio waonekane they are doing a great job out there, ama wasifiwe ndio wapandishwe cheo. Most of these policemen, they are cursed, and some of them wanapatanga mshahara zikienda hospitali, because mimi nakwambia, I cried like a baby. Even wanaume walikuwa wanasimama hivi kwa barabara wananiambia, "Woi, ni nini?" Like, I was crying nikitembea hivi, bwana nimeacha police station, mimi sina simu, mtoto nimeacha kwa nyumba peke yake. Hii kitu imehappen just like very fast, hata ni kitu sikuwa naelewa. Nilienda nikilia kama mtoto na niliambia Mungu, "May your wrath strike them like lightning." Na hiyo pesa walimkulia, because hiyo ni hongo huku Kenya, hiyo ni corruption, because obviously lazima wajionyeshane, we can't just let you go, tutakuacha aje uende? So nikaambia Mungu, wewe, and that's why wanapatanga hizo mishahara zao, watoto wao wako wagonjwa kwa vitanda, wanapata hizo pesa, wanatibu magonjwa. Nikasema those people au polisi wenye walimharass with no reason, like with no proof, with nothing, imagine God's wrath will strike them least unexpected. It will strike them least unexpected and it will hurt them big time. Unajua mi nilijiambia, why treat someone like an animal where you don't know them, like you know nothing about them, you have no proof? Mimi hata nilikuwa najiambia, the more angekata kwenda hiyo police station at that moment, I realized wangeendelea kumpiga, and that's why you find a lot of men wanapigangwa and then they die. And then akikufa wako like, unaambia serikali nini? Unaambia serikali, kwani serikali iliumbiwa kina nani? But anyway, may God's wrath strike on them, na isichelewe, isimalize hii mwaka ikiwa ijawagonga, iwagonge, na hiyo nitakuwa nakumbusha Mungu usiku na mchana, because these people, like, if you talk about God at that time, they were asking us ati, "Do you think us we worship the devil? Mnafikiria sisi hatuombangi?" Nikasema, ha, Mungu, may you deal with them. In fact, this year, deal with them. Hatutapigana nao vita zingine. Imagine you don't fight with hands, you don't fight physically. Sisi hatuna nguvu, but God's wrath ita strike, even the parent watasikia uchungu. And let me tell you, if you are choosing career out there, choose your career wisely, because vitu zingine, even right now, if you are a good cop, if you are not a good cop, hakuna mtu anakupenda, tukutambui, because for one, mlituonyesha for example of mistreating people. So guys, I will end my video there. That's what happened, but we thank God regardless, and we still move because that's a testimony, by the way. And I thank God because kuna mtu alishikangwa bila makosa na sahii maybe ako Lang'ata ama mahali pengine popote pale, hana help, bado anangoja tu akuwe judged for nothing he or she did. Unaona? So we thank God right now he's doing fine apart from the ear, and we hope atasikia poa. So guys, thank you so much for watching till this far. Till our next video. Bye bye.